Mheshimiwa Munde.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na niulize swali dogo la nyongeza. Kabla sijaanza kuuliza swali, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kugawa tablet kwa walimu wakuu wa shule za msingi ili kuboresha elimu na ufundishaji. Mheshimiwa Rais aliahidi na ameanza kutekeleza, angalau ni kawaida yake kuahidi na kutekeleza, tunampongeza sana.
Mheshimiwa, uliza swali, uliza swali Mheshimiwa, uliza swali.
Kwa kuwa taratibu zote za kuugawa mkoa wa Tabora zilishakamilika na serikali iliahidi kutimiza kuugawa mkoa huo ambao una wilaya 7 na una wakazi wengi, kusababishia wakazi wa mkoa huo kukosa huduma za msingi kama inavyostahili. Je, serikali ni lini sasa itaugawa mkoa wa Tabora kama ilivyogawa mkoa wa Mbeya kuwa Songwe na kama ilivyogawa Shinyanga na Simiyu ili wananchi wa Tabora nao waweze kupata haki zao za msingi?
Asante. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wangu Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah kama ifuatavyo. Kwanza nitoe maelezo kwamba sisi katika mkoa wa Tabora tunajivunia sana utendaji kazi wa Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah kwa jinsi ambavyo anafuatilia masuala mbalimbali kwenye mkoa wa Tabora. Nimkumbushe kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipotembelea mkoa wa Tabora mwaka jana na kufanya mkutano wa hadhara pale Nzega, ilijitokeza swali hili la ombi la kugawa mkoa wa Tabora kwamba tuwe na mkoa mpya wa Nzega. Lakini majibu yake katika mkutano ule ndio ambayo yamejenga mwongozo wa kitaifa kwa sasa kwamba kuna haja kwanza ya kuimarisha miundombinu na mahitaji mengine katika mikoa mipya na wilaya mpya na halmashauri mpya ambazo zilishaanzishwa tangu zamani, ili tukikamilisha sasa uimarishaji huo ndo tuje kwenye mikoa mipya. Swala la mkoa wa Nzega limeshajadiliwa RCC na vikao vyote vimekamilika. Tutakapokuwa tumeimarisha maeneo haya mapya ambayo yaliyopo, mkoa huo mpya wa Nzega, na naomba sana watu wa Nzega wasiendelee kubishana tena, utatangazwa mara moja, utapewa kipaumbele.